Mimi mtu aniona natoka hapa Jumapili. Mtu aniona natoka hapa. Hata nani anialike siendi. Jumapili niko hapa.
Amina.
Sitotoka hapa kanisani siku ya Jumapili.
Amina.
Sio mimi nimetaka, kuna kitu Mungu ameniambia.
Amina.
Sio mtu kasema Mungu kaniambia. Lakini ni ndoto tu. Lakini sio ndoto. Mimi najua ndio Mungu ananiambia, sio ndoto tu.
Amina sana.
Watu wengi wamepewa habari ya hatima zao kwa sababu hawajui vitu vya rohoni, wanasema ni ndoto tu. Sio ndoto tu, hayo ni maisha yako. Inabidi uingie rohoni, mwambie Bwana, nimeona hichi kitu, maana yake nini? Mungu atakwambia maana yake nini.
Amen.
Mfalme alipoamka akasema ni ndoto tu. Sema ni ndoto tu.
Ni ndoto tu.
Sema ni ndoto tu.
Ni ndoto tu.
Sio ndoto tu. Huo ni ukweli wa miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shiba. Ndipo Yusufu anamwambia mfalme kwamba Mungu amekupa taarifa habari ya miaka inayokuja 7. Miaka ya 7 watu watakula, watashiba, watasaza, lakini 7 inayokuja itakuwa ni njaa tupu. Maana yake nini? Inabidi utunze chakula. Napitia Mungu alishakwambia kwamba kuna miaka 3 utapita kwa sababu kuaga rohoni hukujua nini Mungu anakwambia. Hela zikafululiza ukazichezea. Miaka 3 ilipokuja unaanza kusema baba nikumbuke. Mungu akukumbuke wapi wakati alikwambia kwamba kuna hela inakuja itunze kwa akiba miaka mingapi? 3. Mambo mengi ambayo Mungu anatugea sisi sio ya uongo, ni ya kweli, lakini katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sisi hatujajiconnect katika ulimwengu wa roho, ndio maana hatuyatambui mambo ya roho. Kwanza usipoamka rohoni hauwezi kuishi katika namna ya roho. Inabidi mtu wa rohoni aamke ili wewe ujue mambo ya roho. Mambo ya mwilini unayajua kwa sababu mwilini uko hai. Hivi mtu aliyekufa hapa atajua nini kinaendelea? Maiti hata ukaileta hapa tunafanya hatajua kama kuna ibada inaendelea kwa sababu amekufa. Ndivyo hivyo hivyo rohoni ukifa, hata Mungu aseme na wewe nini, akuoneshe nini, utakaa ujue. Utakaa ufanyeje? Utakaa ujue. Na watu wengi wamepoteza hata miujiza yao kwa watumishi wa Mungu kwa sababu ya kutokujua ulimwengu wa roho. Mtu anakanyaga mahali kwenye madhabahu, alafu Mungu anamuonesha kitu kuhusu hiyo madhabahu. Alafu anamkuta asubuhi anaamka kwa ajili tu upepo wa radio na TV, anakimbia kwenye madhabahu nyingine. Alafu anaenda kule anaomba, anasema kule hamna upako. Sio kuna upako, Mungu alishakupa mahali sahihi. Alishakufanyaje? Kila mtu anapoenda mahali waga Mungu anasema naye kwamba hapa ni pako, hapa sio pako. Watu wengi Mungu amewaambia vitu katika ndoto, lakini walipoamka wakasema ni ndoto tu. Na Mungu akawaacha kwa sababu ni ndoto tu. Halo? Inabidi ifike mahali kama mwana wa Mungu uamke katika ulimwengu wa roho, ili mambo ya rohoni unapoweza kuyasikia na kuambiwa uweze kuyajua na kuyatambua. Hauwezi kumiliki ufalme wa Mungu kama mambo ya rohoni huyajui. Huwezi kutembea kwenye ulimwengu wa roho kama mambo ya kiroho huyajui. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Skewa walijua ya kwamba jina la Yesu ni jina tu la kimwili. Walikwenda kwa majina ya mapepo, wakaenda kwenye viumbe wapi? Vya rohoni. Na wao ni viumbe wapi? Wa mwilini. Kata nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ni viumbe wapi? Wakaenda kwenye viumbe vya rohoni viko ndani ya mwili wa mtu. Walipofika wakasema, hey, hey, ndio kwa jina la Paulo na la Yesu toka. Viumbe vya rohoni vikawaambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi kwenye ulimwengu wa roho hatuwaoni kuwa ni akina nani. Mapepo walipowauliza wana wa Skewa kuwa ninyi ni akina nani, sio katika mwili, katika ulimwengu wa roho hawawaoni, hawawaelewi ni akina nani. Pepo katika ulimwengu wa roho, wewe ukiwa ni wa mwana wa Mungu na wenye nguvu za Mungu, unapofika pepo linajua katika ulimwengu wa roho aliyoingia rohoni sio wa kawaida. Ndio maana Yesu alipokanyaga tu kwa yule mwana wa nani? Yule mwana wa Mgerasi, ile nchi ya Wagerasi alipoingia tu, Biblia inasema yule mtu akakimbia akapiga magoti akalia kwa sauti akasema, Bwana tuna nini nawe? Muda wetu bado, naomba usitutese. Kwa nini? Yesu hajawaambia chochote, yeye anaingia tu. Pepo sasa zikafanyaje? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mapepo Walipotazama hawaoni mwili wa kibinadamu, wanaona moto na Yesu anaingia na jeshi la malaika. Wanaona malaika wanaingia, wanaliona jeshi linaingia kwenye mji. Mapepo yalipoangalia hawamuoni Yesu na kina Petro, mapepo yanaona jeshi la malaika, inabidi wenyewe wakimbie, saluti amri. Kuna wakati watu watakuchukia, watu watakubeza, watu watakuwa na hasira na wewe, sio kwa sababu ya wewe ulivyo, ni kwa sababu ya kile unatembea nacho. Wao wanapokuangalia hawakuoni wewe, wanaona jeshi, jeshi linatembea. Unashangaa mtu akikuona anapisha njia, anageuza njia, hakukimbii wewe, anakimbia moto ulio nao, anakimbia jeshi unalotembea nalo. Mimi nasema mchana wa leo, acha Bwana kugee malaika utakaotembea nao, utakaotembea nao, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, utembee na malaika.
Amen.
Unamwona mtu tu ghafla asubuhi anakununia nini?
Mm.
Hakuna ugomvi, amekununia.
Mm.
Akununii wewe. Yaani wakati ananuna wewe cheka. Tena cheka kama hujawahi kucheka.
Hallelujah.
Gonga, alafu chukua chai weka mbele yake, kaa kunywa. Maana hakununii wewe. Wewe usinune naye. Tena wakati akinuna wewe unamchokoza kumchekesha. Tena akinuna unamwambia mama fulani. Unajua ukinuna unakuwa kama kitumbua kilichooza. Wewe anakuangalia, unamwambia niangalie tu, maana uniangalie mimi. Ila unamwangalia Jehova aliye hai. Nasema usiogope kwa jina la Yesu, maana wewe sio wa kawaida, ulionao sio wa kawaida, upako wako sio wa kawaida. Nasema usiogope.
Amina.
Unajua ukimwelewa Yesu ni raha.
Amen.
Mimi napendaga niende sehemu nikute watu wanakufa kufa ovyo. Nifike pale niwaambie jamani, kwani anayeua watu ni nani? Aseme mimi hapa. Naambia mama na kukabidhi usiku mmoja, ukishindwa ole wako.
Mm-hmm.
Ole, wanapenda kweli mambo kama hayo ni mazuri. Ni nini?
Mazuri.
Ni maana, sikiliza. Ukiwa mwana wa Mungu hata ukaingia, yani hata ukaingia eneo gani wewe usiogope. Yaani walio upande wako sio wa kawaida. Elisha alipokuwa na Gehazi, Gehazi amenuka asubuhi, ametoka nje akakutana na jeshi la watu, akarudi ndani, bwana wangu leo tunakufa. Akamwambia nini? Akamwambia tunakufa maana Washami wametuzunguka kilima chote. Akamwambia usiogope bwana. Akashangaa, Elisha anasema tusiogope. Akasema usiogope. Kwa nini? Sasa usiogope. Akasema Bwana mfungue macho. Gehazi alipofunguliwa macho, pa mlangoni malaika watoshi, dirishani malaika watoshi. Pale waliposimama amezungukwa na jeshi la malaika. Akafungua mlango kidogo nje, kila adui amezungukwa na malaika saba. Akarudi ndani akasema, ngoja nipike chai bwana. Ngoja nifanyeje? Nipike chai. Akapika chai, akatia mkarafuu, akatia zake mwiliki, akanywa na Elisha, wanagonga zao cheazi. Wametulia, akamwambia sasa tutoke nje. Alipotoka Elisha akamwambia Bwana, ninatoka, naomba wapige upofu.
Mm. Mm-hmm.
Ule upofu sio kwamba waliwekwa vipofu.
Ndio.
Wale malaika ambao walikuwa wamezunguka maadui waliwafanya tu hivi.
Mm.
Kwa alishikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakazibwa. Elisha anatoka anasema jamani kuna nini? Kuna mtu mmoja tunamtafuta. Anaitwa nani? Anaitwa Elisha. Mnamjua? Hatumjui. Twendeni wapeleke. Wanayemtafuta ndiye anawapeleka.
Mm.
Yaani anayetafutwa ndiye anawapeleka maadui zake. Anaambia twendeni wapelekeni kwa Elisha.
Mm-hmm.
Watu mkuku mkuku na silaha zao hawajui. Kumbe wanaingia katikati ya ikulu ya rais wa adui yao. Walipoingia ikulu akasema fungueni mageto, akafungua. Rais anashangaa, huyu Elisha leo amekuaje? Anambia kuna nini? Nimekuletea maadui. Shh, nyamaza, tulia. Maadui wameingia, akamwambia wekeni silaha hapa, maana Elisha tunaenda kumkamata. Wanaweka silaha. Haya, njoeni, kaeni hapa uwanjani. Wakakaa wakatulia. Akamwambia Bwana afungue macho. Pa! Hey, jamani tuko ikulu, mituto iko kule imewekwa taratibu.
Mm.
Wakaambia jamani tulieni, msitafute kufa. Majamaa wenyewe ikabidi watulie. Mfalme Elisha akaingia kwa mfalme, mfalme akamwambia sasa sikiliza. Hawa jamaa leo tunawaua, tunalipa kisasi.
Mm.
Elisha akamwambia acha ujinga wewe. Uliwaleta, wewe uliwakamata.
Mm.
Sikuwakamata, acha ujinga. Wagee ubwabwa, wagee supu, wagee mayai, wagee chai, wanywe washibe. Waliposhiba akamwambia sasa sikilizeni, bebeni mitutu nendeni nyumbani kwenu. Hivi huyu adui atarudi tena?
Hapana.
Kama atarudi labda wewe sijui ni nani. Kama atarudi sijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchawi wako acha siku mkamate.
Mm.
Umkamate ndani. Tena ukimkamata unamwambia karibu.
Leo umekuja na mavazi mapya.
Mhm.
Karibu hapa, kaa. Pika zako kapilau pale, mpikie chakula ambacho hajaikula. Sasa kula nyama za watu.
Mm. Mm.
Mpike pilau na kakuku.
Mm.
Funga mlango, nenda kanue kakuku na kanyama na kaubwabwa. Pika, muandalie, mwambie kula hapa. Akishakula akishashiba, naambia sasa sikiza, unampa na gauni lako ile zuri na anaoga na sabuni. Chukua gauni ile nenda. Wachawi wote watasema bwana yule awe mkubwa wetu yule. Yule ndo mchawi wetu yule. Si unaelewa vizuri?
Amen.
Haina sababu ya kuogopa maadui. Hakuna sababu ya kuogopa maadui ikiwa wewe unajijua katika ulimwengu wa roho ni nani. Wana wa Sekeo wakaulizwa, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? Sio katika mwili, ni katika roho. Mapepo hayako mwilini, mapepo yako rohoni. Wanaposema wewe ni nani, maanake kwenye ulimwengu wa roho wakipiga sentimita zao hawakuoni, hawakuelewi ni wa aina gani. Sasa inabidi fike mahali rohoni wakutambue. Rohoni wafanyeje?
Tambue.
Rohoni wakikutambua. Yaani ukiingia tu mahali utaona kila mtu anaanza kuhaha kwenye hilo eneo. Anafanyeje? Anahaha. Utaona makesi yanainuka, unashtakiwa, vitu vingine havina sababu wala mipango. Sio nini? Sio kwa sababu ni mgomvi, kwa sababu ya ulichokibeba na unachotembea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu akisema akufunulie sasa hivi hapo ulipo, uko na aina ngapi ya malaika, wewe mwenyewe unaweza kuogopa. Wewe si unaona uko mwenyewe hapo? Wewe uko mwenyewe. Wewe una malaika wako hapo wamekaa. Na wanasikiliza, wanakuangalia, wanakulinda. Sasa huyu asitokee yote hapo. Wanafanyaje? Hapo ulipo una nini?
Nalindwa.
Unalindwa na malaika. Na kuna mtu hata amini ninalomwambia. Anafikiri masiara. Hello?
Amen.
Juzi nika Google kwenye Google. Nikaandika who the angel a guardian months, mwezi wa 6. Nikaona kuna malaika anaitwa, malaika wangu mimi wa mwezi wa 6, mtu aliyezaliwa mwezi wa 6. Malaika anaitwa Lehovedia. Huyo malaika kazi yake ni kukupa ufahamu na uwezo wa kiakili usiokuwa wa kawaida. Hello? Hello? Pastor mwingine tukapa naye akacheki malaika wake wa mwezi wa pili. Yule malaika tabia zake na namna anavyofanya ndivyo yeye mwenyewe alivyo. Yaani yule pastor mwenyewe akasema huyu malaika nikisoma tabia zake alivyoandikwa na mimi ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema huu ni mwaka wa kuagiziwa nini? Malaika, si ndio?
Amen.
Kutoka ngapi ile? Sasa andiko kama hata ulikumbuki, Mungu atakuagiziaje huyo malaika? Mwaka huu tunataka kwenye andiko la Kutoka 20 ngapi? 23. Mungu atakuagizia malaika wake njiani ili akulinde na akikuongoza. Sasa usipojua malaika aliyoagizwa kwa ajili yako ni ngumu. Mungu akamwambia Musa, nimewaagizia malaika atakayewaongoza kuwafikisha Kanaani. Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda nasi sisi hatutotoka mahali hapa. Kila mtu hapa ana malaika wake. Ana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hapo ulipokaa una malaika wako. Wako hapo wanakulinda. Sio kwamba unapoona wengine wanapata ajali wewe upate ukazani kwamba ni hodari wa kuvuka barabara. Wewe unao malaika. Unajua kusikia watu wanaendesha magari, mtu anakuambia nimeona kitu mbele, akaingia akapata ajali. Ni vitu vya kiroho vinatokea kwenye vitu vya barabara. Sometimes mtu anaendesha anaona watu wanavuka barabara wa kutosha. Akiangalia hamna watu, lakini anaona watu wanavuka. Anaambia bwana, naona watu wanavuka mbele. Akamwambia bwana, mbona hamna watu? Naona bwana wanavuka bwana, kundi la watu. Kumbe majini yanavuka zao barabara, anampoteza maboya ili aingie ajali wanywe damu. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Biblia inasema wakati Yakobo anatembea akakutana na mtu njiani, alikuwa hamjui mtu ni nani, lakini Yakobo alipomwangalia, alipoangalia ndevu, macho, anavyoongea, akasema, huyu sio mwanadamu kama mimi, huyu ni malaika. Biblia inasema usiku ule Yakobo akamkamata. Alipomkamata akamwambia, Bwana sikiliza, leo hutaondoka mpaka unibariki. Yule jamaa akamwambia, Bwana mimi ni mtu kama wewe, mimi nina baraka. Akamwambia, wewe mimi nimekujua wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni malaika, nahitaji unibariki. Yule jamaa anamwambia, Bwana niache, saa 6 ya usiku hii niache, mimi siwezi kukubariki. Akamwambia, leo sitakuacha hadi wewe unibariki, maana wewe sio Mtanzania, wewe sio Mwisraeli, wewe sio mzungu, ila wewe ni malaika.
Hauwezi kuwajua malaika kama hauna macho ya rohoni. Hauwezi kuwajua watu wasiokuwa kawaida kama hauna macho ya rohoni. Akamwambia leo mpaka unibariki. Biblia inasema wakati mwanga unatokea, lile jamaa likamwambia unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo haitoitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Nami natangaza mchana wa leo, mimi ni malaika niliyetumwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia wewe sio umelaaniwa, wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kukataliwa, ila wewe ni wa kukubalika katika jina la Yesu.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Malaika aliyekutana naye Yakobo hakuvaa roho, alikuwa na mwili, alivaa suruali, sijui kanzu, sijui sketi, mimi sijui, lakini alivaa nguo na alikuwa na jinsia huyo malaika.
Amen.
Lakini Yakobo alipomwangalia akasema, nimekutana na wadada warembo, lakini huyu mbona urembo wake siuelewi elewi. Nimekutana na wanaume, lakini huyu mbona simuelewi elewi, mbona macho yake kama yanafinya yanafunguka, yaani huyu ana utofauti. Ndipo Bwana akamwambia, huyo sio mwanaume, huyo sio mwanamke, huyo ni malaika alibeba baraka. Acha nikwambie mchana wa leo, sio kila yatima unayekutana naye ukazani ni yatima, wengine ni malaika. Wewe watendee watu mema, ipo saa malaika ataacha baraka kwenye maisha yako. Ipo saa Bwana atafungua malango. Ndio maana Biblia inasema ninyi tendeni mema, ni nani atakayewadhuru ikiwa mnatenda mema? Maana kwa kutenda mema mnaweza mkawatendea malaika, na hao malaika wataleta anointing juu yako. Hebu sema fire. Inabidi uamke rohoni.
Mm.
Kwa ajili yako lazima niamke rohoni.
Lazima niamke rohoni.
Ukiamka rohoni, hata ukiota ndoto hutaweza kunitafuta mimi kwenye simu.
Haleluya. Mm.
Yaani kuna mtu sikiza, mtu wa ndani anajua ulimwengu wa nini? Wa roho ulivyo.
Mm.
Ukikiona kitu cha rohoni hautotafuta kuhangaisha akili yako ya kimwili, ila wa rohoni atakwambia.
Mm.
Utasikia tu kama mtu anaongea na wewe, anaongea hii ndoto maana yake ni 1 2 3 4 5. Afanya mbona kama hii ndoto nimeelewa maana yake. Huyo ndio mtu wa ndani anaongea na wewe.
Amen.
Kazi ya mtu wa ndani kukugea taarifa za ndani. Za wapi? Za ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni kukukumbusha yale yote Kristo alitufundisha, kukueleza atakaokuja mbele yako. Mtu wa ndani anakugea taarifa za ndani. Ukiona siku umeamka unasema mbona leo moyo wangu hauna amani? Ni kweli mtu wa ndani hana amani. Mtu wa ndani ana nini?
Amani.
Kuna wakati unaamka unasikia ndani una nini, lakini nje unajiona kama uko sawa. Kwani ndani kani mbona sina tatizo, lakini nasikia ndani roho yako katika ulimwengu wa roho maana yake haiko na amani. Inabidi upige magoti umwambie mtu wa ndani, kuna tatizo gani unakutana nalo huko rohoni? Maana yake katika ulimwengu wa roho inaonyesha kuna tatizo huyo mtu wa ndani anafanyaje? Anakutana nalo katika nini? Katika roho. Au kuna vitu anapambana navyo rohoni. Ndio unakuta mtu sasa katika hali ya mwili anajisikia kwamba ndani ana nini? Unakuta ndani anakuambia, leo sisikii kabisa. Maana yake mtu wa ndani kuna problem anakutana nayo. Ndio maana kuna watu unaweza kushangaa ndugu yako au nani yako anakutana na tatizo, mtu wako karibu na wewe unasikia kuna kitu una kisense. Alafu unakuja kupata taarifa sasa, ndio maana leo nikawa nasikia 1 2 3. Ni watu wa rohoni wanapokuwa ni marafiki, wanapoungana. Mtu wa rohoni wa aliyeko ndani ya huyu akipata tatizo, mtu wa rohoni kwangu lazima sense kwamba kuna kitu kinaendelea kiko okay. Hakiko nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoamka rohoni ndipo utaanza kutembea katika viwango vya kiroho. Kuna wakati utaamka ukisema leo naenda mahali fulani, roho inakwambia usiende. Roho inakwambia usifanye. Leo unasikia tu inakwambia leo usiende. Leo usiende huko, nenda mahali fulani. Hello. Mtu wa ndani akiwa hai atakugea taarifa sio za kawaida. Mtu wa ndani akiwa nini?
Hai
Atakugea taarifa sio kuwa za kawaida.
za kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukijifunza kumtii mtu wa ndani, ukijifunza kufanyaje?
Kumtii mtu wa ndani.
Mtu wa ndani ukijifunza kumtii, hautakuwa mtu wa kawaida. Maana mtu wa ndani ndio ana uhalisia kuhusu maisha yako ya leo na hata ya kesho. Lakini ukiwa ni mtu wa kujifunza kutii mtu wa nje, hautokaa upeni. Utakuwa ni mtu wa kukwama, kwa sababu ni mtu wa kusikiliza nini? Ndio maana watu wengi wanaopenda kusikiliza ushauri wa watu kuliko kusikiliza ndani yao na vile Mungu anataka wafanye, huwaga hawaendi mbali. Akitaka sema, mniambie, akimaliza sasa anasema anaamua, nimeona tu kumbe wote wamenitia moyo, hapa inabidi nifanye jambo. Hao watu hawatoboi. Watu wengi wanaoweza kufika mahali wanataka kufika ni wale wanaosikiliza hali za ndani. Mtu wa ndani anataka nini? Mtu wa ndani ndiye ana uhalisia wa maisha yako. Ukiona uko kanisani na roho yako inakutuma tu urudi duniani, wewe jua labda mbingu hujaandikiwa kabisa. Yaani mtu wa ndani anajua kwamba mimi sijaandikiwa kwenda mbinguni. Ni bora ukale raha za dunia kabisa. Ili ukienda motoni sasa hata dunia nilionja jamani. Baba yeye niunguze. Baba naungua. Sasa dunia jamani nilionja na mimi jamani nilikula raha. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa Mungu na roho yako inatamani mambo ya dunia, kafanya ya dunia kwanza. Kafanya nini? Mimi nakushauri, sema nakushauri.
Nakushauri ya dunia
Kafanya nini? Kwanza. Maana kama ukiona mwili unatamani ya Mungu lakini roho unatamani ya dunia, inabidi uingie kwenye maombi umwambie Mungu nautiisha roho yangu ikubali ya roho. Kwa nini roho itamani? Mimi nitamani, mwili utamani ya Mungu lakini roho inakataa ya Mungu, inataka ya dunia. Maana yake katika ulimwengu wa roho hauko katika channel ya kimungu, upo kwenye channel ya kidunia. Ukiona mwili unatamani Mungu lakini roho inatamani dunia, roho yako haipo kwenye channel ya uwanja wa kimungu, upo kwenye uwanja wa kipepo. Kwa hiyo roho iko katika hali ya kipepo, na kwa sababu roho ndio uhalisia wa mtu, hata mwilini akifosi vipi, roho itafanya maamuzi ya mwisho. Halo? Halo? Roho ya mtu ikishakufa, hata mwilini akanena akaapa, sitakufa ila nitaishi, atakufa tu, maana roho tayari. Kuna mtu anaweza akajifanya kuongea kwa ujasiri mdomoni katika mwili, lakini roho hana tumaini tena. Huyo mtu hata angeongea si mpaka jioni, roho yake lazima itatimiza kusudi. Ndio maana kuna watu wengine watakwambia unaenda kusana maombi yako na upako, hautakufa, ngoja tufanye maombi. Anakwambia omba tu, lakini sioni kuishi. Tena anacheka, anakwambia sio nini?
kuishi
Wewe omba tu unavyoomba, tufanye maombi, soma, lakini mimi siishi tena. Na unashangaa kweli mtu anafanyaje? Kwa sababu rohoni tayari yule mtu anakuwa ameshahamishwa, hayupo. Anakuwa afanyaje? Hayupo tena, sio yeye. Wewe unaongea na mwili, roho ilishamaga, ishaondoka. Kinachobaki pale ni akili na ufahamu na mwili wa kawaida, lakini roho ilishachomoka. Halo? Usiingie huzuni, hautakufa leo wala kesho. Na hata hujapoenda unarudi leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.